Mambo, uko poa?
Poa, mambo. Niko poa.
Nimefurahi kukuona wewe ni moja kati ya watangazaji kutoka Wasafi ambao umekuja kwenye listening party ya album ya Alikiba. Ulipokeaje mwaliko wake kwa mara ya kwanza?
Actually nilipokea vizuri. Yeah, nilipokea vizuri kwa sababu Ali ni moja kati ya watu ambao tumefanya nao kazi for such a long time. So yeah, nilipokea vizuri.
Nyinyi ni watu ambao mmekuwa pia mkitamani kufanya naye kazi kwa kiasi kikubwa, lakini imekuwa kama haionekani ikitokea hivyo. Mipango imefikia wapi? Kwa sababu tukuona kwenye kazi yake siku ya leo kumefungua pia milango kuona kwamba anaweza akatokea pia kwenye The Switch ya Wasafi FM.
It's about time, unajua. Kama nilivyokuambia tumekuwa tunafanya kazi na Ali kwa muda mrefu. So kama ameona umuhimu mpaka ameweza kutualika, so that means vitu viko sawa, ni muda tu, ni swala la muda tu, so maybe mnaweza mkaja mkamuona pia.
Kwako ni kipi hasa ambacho umekiona kwa msanii Alikiba? Amekuwa na consistency ya miaka mingi kwenye game, amekuwa akifanya vizuri. Unazungumziaje kwenye albamu hii yake ya tatu, kwa sababu umekuwa pia naamini ukimfuatilia kama moja kati ya watu ambao uko kwenye entertainment kwa muda kidogo?
Actually amekuwa mbunifu, ameweza kuendana na muda kwa sababu we all know kwamba Alikiba ni mtu ambaye tumeanza kumjua since way back, na kuna watu wengi ambao walikuwepo kipindi ambacho Alikiba yupo na sasa hivi hauwaoni kwenye game. That means amekuwa mbunifu, ameweza kuendana na generation ambavyo inaenda, industry ambavyo inataka, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kucelebrate album yake. So kama asingekuwa anafanya vizuri, asingekuwa mbunifu, sidhani kama leo tungekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza album yake. Wengi walikuwepo but sasa hivi hatuwaoni kwenye game, lakini Alikiba amekuwepo, ameendelea kuwepo na anaendelea kuwepo.
Hype ya album kama ilikuwa kubwa hivi kipindi cha hivi karibuni, wasanii walitoka hapa wakasafiri kwenda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kutengeneza album zao na vitu vingine. Unaiona industry ikiendelea kubadilika kwa kiasi gani kwenye hiki ambacho wasanii wamekuwa wakikifanya hasa album, kwa sababu tunaamini kipindi cha zamani hakikuwa hivyo, lakini sasa hivi tumeona watu wameshakarika kwenye album na vitu vingine.
So tunaona jinsi ambavyo soko la muziki wa Tanzania linavyozidi kukua, kwa sababu ukubwa wa msanii kwa wenzetu hautafsiriwi tu kwa jina la mtu, unatafsiriwa kupitia album. So kama tunaona wasanii wetu wanaendelea kutoa album mara kwa mara, huo ni ukuaji na inaonyesha pia muziki wetu unaenda mbali, kwa sababu kwa wenzetu hata ukienda sometimes unapohitaji kufanya collab na mtu anakuuliza una album ngapi au album yako ni ipi, si unaelewa? So that means album ni kitu ambacho kinamtambulisha msanii kimataifa. So naona basi soko letu inaweza likafika mbali zaidi tofauti na vile ambavyo tunafikiria.
Okay, sawa. Nini kinatukwamisha pia kufika level za kina Essence kama kina Wizkid, ma Billboard na vitu vingine?
Sidhani kama tunakwamishwa.
Kwa namna yoyote ile?
Sidhani kwa sababu kila kitu ni kina muda wake, kila kitu kina wakati wake. So labda ulikuwa ni wakati wa Wizkid, hatujui sisi ame struggle kwa muda gani mpaka sasa hivi kwa Wizkid huyu ambaye ngoma yake imekuwa ya dunia sasa hivi. So ni swala la muda. Pengine sisi huu ni muda wetu sasa hivi wa kujitafuta, and then muda wetu ukifika tutaonekana kule ambako wenzetu wanaonekana.
Sawa. Nimekuona na Nandy hapa na wengi wanaonaga comment kwenye mitandao ya kijamii, wangependa kufahamu urafiki wenu uko vipi?
Urafiki wetu ni kama hivi ambavyo watu wanatuona. Yes, so urafiki wetu nadhani ni hivi kama hivi ambavyo watu wanatuona. Ni mtu ambaye tunazungumza, tunapiga story hivyo, though tuko kwenye industry moja kwa sababu msanii na watu watangazaji ni watu wamoja. So yeah.
Nilihisi utakuja na Omari Tambo kwa sababu umetoka sehemu moja, lakini hajaja naye, lakini ningependa
Actually ilikuwa tuje naye, ilikuwa tunakuja wote, lazima tu tumepishana barabarani, ila tulikuwa pamoja kwenye msafara mmoja. Yeah.
Ammigal ni moja kati ya watu ambao wanafikiria kuwa na media. Tunaona Lil Ommy ana AV, ana Lil Ommy TV. Unawaza pia hicho?
Kila mtu ana plan zake. So muda wangu ukifika wa kuzungumza nitazungumza vitu vyangu. Sio lazima kila mtu awe na online TV, sio kila mtu afanye kile ambacho mtu mwingine anafanya. Kila mtu ana kitu chake. Kama kwa upande wangu naona nafanya pia UMC. So maybe naweza nikaja na ofisi yangu kubwa ya UMC, you never know.
Na nilikuwa nategemea uzungumze pia hilo kwa yote anayetaka kukutafuta kuhusiana na biashara iko vipi na vitu vingine.
Namba zangu ziko kwenye bio yangu on Instagram kwa wale ambao wanahitaji huduma za MC, actually wanajua mahali pa kunipata. So yeah.
Pata nafasi ya kupreorder albamu ya Alikiba?
Actually nataka kwanza nisikilize leo then ndapata nafasi ya kupreorder. Yeah.
Lakini leo umekuja hapa wewe kama nani? Kama Ammigal, umekuja hapa kama MC, umekuja hapa kama mtangazaji wa Wasafi?
Nimekuja kama Ammigal.
Ammigal.
Yes.
Okay, na hatutegemei kuona mbele labda ukihost, ukiendesha hiki.
Nimekuja tu kama Ammigal, kama ambavyo wageni wengine wamealikwa.
Okay. Appearance ya nguo yako, kwa nini uliamua kuvaa hivi ubuluzi wakati ni kapati kadogo hivi ka listening? What's the aim kwenye mavazi upande wa kazi kama hiyo?
Mimi sichukuliagi simple kwenye chochote kile. Hata ingekuwa ni birthday ya mtoto wa mwaka mmoja. Sichukuliagi simple kwa sababu eneo ambalo linakutanisha watu wengi, hujui nani atakujaje. Si unaelewa? So unaweza ukajichukulia simple and then ukakuta watu wamfurika ukaona, hey, sasa hapa inakuwaje? Mimi sichukuliagi simple kitu chochote kile ambacho kinakuja mbele yangu.
Pendeza sana.
Thank you.
Sawa, asante.
Tukupe nafasi ya kutembea kidogo tuone namna ambavyo uchukuliaji simple shughuli.
Kigodoro kipo? Kama kawaida. Lazima kivaliwe.
Hivi ndivyo African Princess Nandy ameamua kutokea leo bana kwenye shughuli ya Alikiba, na unaona kigauni chake na ambavyo kimependeza, ndege tausi kama sio ndege tausi, anakuja kama anaaji, lakini hivi ndivyo ambavyo yeye mwenyewe ameamua kutokea kwa style ya namna ya kipekee kabisa. Zunguka kidogo basi Nandy jamani, hapo. Yes, akipata picha za kumbukumbu ambayo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa album ya Alikiba na itasikilizwa na itazinduliwa rasmi hapa Serena Hotel. So hivi ndivyo African Princess Nandy ameamua kutokea na kivazi chake kizuri, madoido mengi. Shuhudie mwenyewe hapa namna ambavyo African Princess amependeza. Huyo taratibu taratibu. Haya.
Oh,
Sitachukua hapo.